Namna ambavyo kwa kweli kwa miaka hii miwili dogo tumejitahidi sana. Tumejitahidi kwa sababu na mimi nimo sehemu hiyo kuripoti sana mechi za msimu wa mwaka juzi kiasi, msimu wa mwaka jana nguvu imeongezeka kwa kweli ni jambo jema sana tunafanya wote kwa pamoja. Lakini nilikuwa naona nguvu haitoshi, tuongeze zaidi kwa sababu si tu kwamba tunaombana au tunawaomba kuripoti hivi hivi, sababu zipo kwa sababu ukiangalia tangu msimu wa mwaka juzi timu zote zilizopanda ligi kuu kutoka ligi daraja la kwanza zimefanya vizuri. Yaani msimu wakati wanapanda KMC na Coastal Union, wote tunajua ligi sasa hivi anaongoza ni KMC. Yaani mpaka sasa tunapozungumza KMC ndo anaongoza ligi. Coastal Union kiwango chake tumekiona kwa misimu yote ambao wako Premier League. Lakini msimu uliofuata wamepanda Polisi Tanzania, tumeona kiwango chao mpaka sasa hivi wako vizuri, pamoja na Namungo. Namungo wamepanda na ndo wawakilishi wetu kwenye michuano ya kimataifa. Yaani kombe la shirikisho anakwenda mtu ambaye ametokea ligi daraja la kwanza akapanda Premier League msimu wake wa kwanza anaenda mechi za kimataifa. Kwa hiyo kama mtu angekuwa na ripoti tangu mapema angekuwa anajua kwamba wakina Manyanya, akina Abedi, akina Dua, jua akina Kikoti, hao wote wameanzia ligi daraja la kwanza mpaka sasa wanakwenda kucheza kombe la shirikisho ndani ya miaka miwili. Kwa hiyo kama timu haijabadilika kwa kiwango kikubwa na inaenda kucheza mechi za kimataifa na kuacha watu wako kwenye ligi zaidi ya miaka 10 wenyewe hawaendi, ina maana kwamba kuna ubora umeongezeka kwenye ligi daraja la kwanza. Na msimu huu ambao umemalizika wa ligi daraja la kwanza tumeona kwamba idadi ya timu zilizopanda zimeongezeka. Mwanzoni ilikuwa wote tuliripoti na nyinyi mnafahamu kwamba ilikuwa inaonekana playoff ni kwa ajili tu ya kuridhisha tu, yani kama format tu ipo tu, lakini si kwamba timu ya daraja la kwanza inaweza ikaiondoa timu ya ligi kuu. Lakini tumeona msimu huu timu ya ligi kuu imeondolewa na timu ya daraja la kwanza, na wote tumeona kiwango cha timu ya EF walivyocheza na Ruvu wakashinda, hata walivyofungwa na Simba, wote mliona mechi ilikuwa ni mechi ya namna gani, pamoja na kwamba wamepanda kwa njia ya playoff. Kwa hiyo ni namna ambavyo tunaweza tukaripoti sasa positive kuhusiana na ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo tunaomba tuongeze nguvu katika kuripoti. Lakini kingine, baadaye bodi watatangaza ni lini na wapi, kwa waandishi wote tutakutana kwa pamoja kwa ajili ya kupeana mikakati ya namna ya kuripoti ligi daraja la kwanza na mambo mengineyo mengi. Kwa hiyo muiweke hiyo akilini kwamba tutafanya hivyo. Lakini kingine pia tushirikiane. Tushirikiane katika kupeana hizi taarifa. Lakini pia cha tatu, ligi yetu daraja la kwanza haina mdhamini. Na kama haina mdhamini, mdhamini anategemea yeye kupata mileage kwenye hiyo ligi. Sasa hebu tutoke kule kuripoti matukio mabaya peke yake. Yaani kuna media unakuta yenyewe kazi yake kutangaza tu sijui mwamuzi kapigwa, kuna mchezaji sijui kafanywa nini, kuna hiki kimetokea. Lakini ikitokea timu imeshinda tatu, mambo yameenda vizuri, hairipoti. Yaani kama kumetokea kuna mtu labda daraja la kwanza kapiga hat-trick, wala hata usikii. Lakini mtu huyu ampige mtu konzi, basi ni topic ya kipindi kizima. Hebu tubadilike kidogo kwa sababu tunataka wadhamini huku. Unajua wadhamini hamna. Tunashukuru kidogo sasa hivi TFF wametoa chochote kitu. Walioko daraja la kwanza muda mrefu wanajua tulikuwa tunachangia hadi kuwatoa watu lock up. Yaani timu imekopa, haina hela, ikabidi mwache kapteni wake polisi. Tukachanga tukamtoa. Wote tunajua jinsi ambavyo tuliondoa pia gari la majimaji hapa Dar es Salaam lilizuiliwa hotelini. Yaani tumekuwa tunachangiana hivyo. Lakini sasa angalau TFF wameweka hiyo pesa, si kubwa lakini si ndogo kwa ligi daraja la kwanza. Kwa maana wakati mwingine watu wanatafuta nauli tu ya kurudi, sio hata chakula, nauli tu ya kurudi kutoka kituoni kwenda sehemu nyingine. Kwa kuna changamoto hizo za hapa. Na namna ya kuziondoa ni kupata wadhamini. Lakini wadhamini hawezi kuja kama jicho la sisi wanahabari tunaangalia mambo maovu peke yake. Ukihesabu idadi ya mechi za ligi daraja la kwanza peke yake kwa ujumla wake ni nyingi sana. Kasa unaweza katuletajia idadi hapa. Sio chini ya mechi 100 nadhani.
180.
180.
90, 90.
Unaweza kukuta kuna mechi mbili tu waamuzi wameboronga, basi ndio msimu ulikuwa wa ovyo sana, waamuzi wameboronga. Mechi mbili kwenye 180 kweli? Yaani kwa uwiano upi? Kwa lazima pia kidogo tujifunze namna kuripoti ligi yetu, wadhamini wajae na nini. Wakati mwingine tunaweza sasa tukaanza kushauri, jamani ili ligi iwe bora zaidi, kwa nini msifanye hiki na hiki na hiki? Kuliko tuilaumu sasa wakati bado imestuck. Kwa tusaidiane namna ambavyo ya kuripoti hii ligi vizuri. Kingine kwa chochote kwa ushirikiano, bodi wameshasema wako tayari na kwa takwimu pia na nini. Kwa niombe, najua sisi tunaweza tukazungumza hapa lakini mwafikishe ofisini kwenu na mimi nitafikisha ofisini kwangu. Basi angalau tuwe na session kama ni kwenye TV tupate hiyo, Kama ni kwenye radio basi ripoti ya ligi daraja la kwanza itoke, na kama ni kwenye gazeti basi angalau kwa wiki kuwe na peji moja ya ligi daraja, kama ni kila Jumatatu au kila Jumanne, angalau kurasa mzima uwe wa matokeo ya ligi daraja la kwanza. Umekosa tipu yoyote, mtafute Kasano, mtafute Karim Boimanda, imeshindikana nitafute hata mimi nitawatafuta wao. Basi utaweka tu hata statistics tu za wiki hii nzima, matokeo ya wiki nzima na nini na kadi sijui na vitu gani, angalau ule ukurasa ujae, au redio yako ipate hizo insert za hapa na pale. Yaani tuhakikishe tusinyamaze kwenye ligi daraja la kwanza, kwa sababu matunda yake tumeyaona, ndo ametoa, yani ndo timu zilizopanda Premier League zinafanya vizuri mpaka sasa. Ndani ya misimu mitatu timu zilizoshuka sizo zilizopanda. Sijui kama mmenotice hicho kitu. Yaani ndani ya misimu mitatu timu zilizopanda kutoka ligi daraja la kwanza kwenda Premier League hazijashuka, zimeshuka nyingine. Kwa maana hiyo ubora huku upo, kwa tuongeze nguvu kidogo katika hilo. Hao ndo alikuwa maombi yangu.